Unahitaji kuanza forex trading na hujui pa kuanzia. So hii ni series ambayo itakusaidia, itakufundisha unaanza vipi, nini unatakiwa ukifanye. So stay tuned, hapa ni Kihedu FX na hii ni part 5 ya hii series. Kitu cha kwanza kabisa ambacho itabidi ufahamu, inabidi uweke nia. Yaani uweke nia maana yake ujicommit. Ujicommit kufanya forex trading kama biashara na sio kama side hustle. Hiyo itakusaidia sana uweze kuwa na focus ya kutosha ili uweze kufanya forex trading. Usiseme kwamba naingia kwa kujaribu forex trading ipoje, so najaribu tu. Ukisema unajaribu utaishia njiani, utakata tamaa kwa sababu kuna ups and down nyingi katika forex trading. So jicommit, weka nia ya dhati kwamba naenda kuanza forex trading. Kitu cha pili ni psychology. Make sure kwamba psychology yako iko vizuri. Make sure psychology iko vizuri. Hauingii na tamaa, hauingii na expectations za kusema inabidi uwe tajiri ndani ya muda mfupi. Utapoteza pesa nyingi sana kwa sababu forex trading ni biashara ambayo inahitaji subra. Inabidi uwe na subra ya hali ya juu ili uweze kugain. So usiingie na mentality ya kupoteza sana wala mentality ya kupata kwa haraka sana. Mentality yako inabidi uiweke iwe balanced. Kitu cha tatu, inabidi uwe una vitu vitatu. Kitu cha kwanza ni maarifa, cha pili ni muda, cha tatu ni mtaji. Maarifa ni muhimu sana na maarifa ndio yatakufanya wewe uweze kutrade vizuri katika forex, ukiachana na swala la psychology ambayo nimeelezea hapo juu. Maarifa ndo kila kitu. Nitakuja kuelezea vizuri, una video nitazitoa kuhusiana na maarifa, na video nyingi za forex trading huwa zinahusiana na hiyo part ya maarifa. Kitu kingine katika hivyo vitatu ni muda. Lazima uwe na muda. Kuna watu ambao wanafanya forex trading kama part time. Sisemi kwamba hakuna wanaofanikiwa kwa kufanya part time, wapo, lakini kama unataka uwe serious trader, it's better ukawa una muda mwingi, hata usipokuwa full time, lakini uwe una muda wa kutosha kufanya forex trading ili uwe na focus na market. Kitu kingine ni mtaji. Kuna watu mitaji yao ni midogo sana. So kama mtaji wako ni mdogo, mimi nakwambia kwamba huo mtaji utumie kujifunzia forex trading. Lakini usiseme unatia dola 10, dola 15 ili uweze kuwa profitable katika forex. Biashara yoyote inahitaji serious capital ili iweze kuwa kubwa. So kama una mtaji mdogo, make sure kwamba huo unautumia kwa ajili ya kujifunzia. Usitarajie mtaji mdogo ukuinue uwe forex trader mkubwa. Sisemi haiwezekani, wapo wanao flip dola 1 mpaka dola 1,000, lakini ni very risk. Kama unataka kutrade professional, tafuta mtaji ambao utafikisha katika hiyo level. Okay, kitu cha nne ni broker. Inabidi utafute brokerage nzuri, broker ambaye atakuconnect wewe na market. Forex trader anakuwa connected na soko kupitia broker, na mabroker ndo wanatupa sisi access ya market. So mabroker wapo wengi kwa East Africa sana sana ambao wamezoeleka, kuna Deriv, kuna Templar, kuna FBS, kuna Just Market, wapo wengi. Utaangalia ambao ni favorable, ni broker ambaye ana hii mitandao ya kikwetu hapa, Tigo Pesa, M-Pesa, nini. Unaona yule broker ambaye ana uwezo wa kudeposit na kuwithdraw kwa haraka, ni broker ambaye atakuwa ni mzuri. Lakini kuna sifa nyingi sana za kuangalia brokerage nzuri, ikiwemo broker ambaye ana spread ambazo ni chache, hatakuumiza wakati unaweka entry. Lakini pia broker awe registered na financial authority zile kubwa ambazo zinajulikana, kiasi kwamba ikatokea jambo lolote inakuwa ni rahisi sana kujua pa kuanzia. Kitu cha tano, baada ya kuwa na broker, kwanza utaenda kwa huyo broker, utafungua account kwenye website yake, atakupa logins. Zile logins maana yake ni username pamoja na password. Akishakupa utakuja utadownload application inaitwa MT5 au kuna MT4. So utadownload hiyo application na ukisha download, mle ndani kuna list ya brokerage nyingi ambazo ziko registered na au MetaQuotes au hiyo MT5 au MT4. Utamsearch mle broker alafu utaingiza zile login. Ukishaingiza zile login, account yako itakuwa active. Na kwa kuanzia utafungua labda account ya demo kama kule ulifungua demo kwenye website yake. Kama ulifungua real, utaweka account ya real. Ukisha login itakuwa ni real account. Baada ya kudownload MT5, kinachofuata itabidi ni kujifunza sasa jinsi ya kuitumia hiyo MT5 account. Ina sehemu nyingi sana. Kuna sehemu ya quotes, kuangalia watchlist yako ya pair. Kuna sehemu nyingine ambayo ni ya trades, ujue aina za orders ambazo unaweza kuziweka. Kuna sehemu ya charts ambayo kuna movement za charts tofauti tofauti, hapo utaziona.
Lakini baada ya kudownload na kujifunza matumizi ya MT5, ukishafahamu vizuri, ili sasa kufanya analysis kwa upana zaidi, itabidi ujifunze application au website nyingine ambayo inaitwa TradingView. Hii itakusaidia kufanya analysis zako kwa mapana zaidi na kwa ukubwa, kwa sababu ina features nyingi, hizo feature ambazo hazipo kwenye MetaQuotes au MetaTrader 5 na MetaTrader 4. Kule utazipata. Kwa ukizipata kule utajifunza nazo jinsi ya kuzitumia. Zitakuongezea zaidi maarifa na jinsi ya kuchambua masoko ya forex kwa urahisi zaidi.